Bismillahi rahmani rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Ahibba, karibuni chai, tunywe chai, lakini pia tuchukue kidogo mazingatio. Unajua viumbe wengi duniani wanakula na kunywa, na binadamu pia anakula na anakunywa, lakini binadamu vile anavyokula na kunywa na kulala kwake ni ibada. Itakiwa binadamu asilale kama wanyama wala kama wadudu wala kama ndege, na asile kama vitu hivyo, isipokuwa yeye amewekewa utaratibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah asema laqad jaakum rasulullahi, asema vipi Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwetu ni kiigo chema. Inatakiwa tuangalie mtume alikula vipi nasi tule, alilala vipi nasi tulale. Hakikatan leo nataka kunywa chai, lakini kuna tadhkira ili tupate ibada. Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kuzisema tu ukajinasibu we mtu wa sunna. Kinachotakiwa uzifuatilie. Leo tuangalie adabu ya chakula kidogo, tule Kiislamu leo kidogo insha Allah. Lakini kuna vitu vimepungua. So Waislamu huwa hatuli kwenye meza, tunakaa chini, tuna mikao ya aina tatu ambayo tumefunzwa katika subject za nyuma au lessons za nyuma, tushawahi kuonesha katika masomo. Lakini leo mufaja, tuanze kula tu huku kwenye kukaa inshallah siku nyingine. Allah anasema kulu washrabu, kuleni kisha mnywe. Inatakiwa tunakula alafu baadaye tunakunywa, lakini pia hata tukila tunakunywa kama kawaida yetu, as our usual, pia hakuna matatizo wala hakuna makosa. Lakini chakula kina sunna yake na kina faradhi zake. Faradhi ya chakula kiwe ni chakula cha halali. Wama akala ahadukum, na hajala mmoja wenu chakula kitamu na kilichokuwa bora kuliko kile ambacho anakula kupitia mikono yake mwenyewe. Amefanya kazi akapata, akanunua, akala. Asiwe mtu kila kitu nkuomba tu. Kama umepewa mikono miwili basi fanya kazi, fanya kazi. Ukifanya kazi itakuwa kheri kwako. Wanasema watu watatu wanajiua wenyewe. Mtu wa kwanza anayepanda farasi bila ya kamba, maana farasi anaweza akakimbia akadondoka akapasua kichwa chake. Mtu wa pili anayejiua mwenyewe ni mtu aliokosa mawazo, kaenda kujenga na kuinvesti ukweni. Yaani baada ya kujenga kwenu unaenda kujenga ukweni kwa sababu ya mapenzi ya siku mbili tatu. Mungu asijalie, lakini kwa bahati mbaya mkiachana inakuwaje sasa? Lakini mtu wa tatu anayejiua mwenyewe, anayekula bila ya maji. Itakiwa uwe na maji unapohitaji kula, uwe na maji. Na haya maji yana adabu zake sita, yana taratibu zake sita. Maji, adabu ya kwanza na ni sunna, uyashike kwa mkono wa kulia. Usishike maji kwa mkono wa kushoto, shika kwa mkono wa kulia. Lakini jambo la pili, yatizame kwanza usalama wake, usinywe tu, tizama. Lakini jambo la tatu, mtaje Mwenyezi Mungu, samillah, sema bismillahi wa ala barakatillah. Lakini jambo la nne, yanywe kwa mafundo matatu maji kwanza, bismillah wa ala barakatillah. Kisha kunywa kwa mafundo matatu. Taratibu ya nne, unakaa chini kitako, usinywe maji umesimama. Baadaye unaweza ukawa na matatizo ya matende, ile miguu kuvimba, kuna athari. Na jambo la mwisho ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, unasema alhamdulillah. Sio ukichukua maji tu kata kata, hapana. Yatizame, angalia nidhamu yake.
Tunakuja kwenye chakula. Chakula kina mambo mengi. Kwanza itakiwa chakula, kwa sababu sisi chakula hakituhitaji, sisi tunahitaji chakula. Cha kwanza kifike kabla ya sisi mezani. Kwanza tufike sisi mezani kabla ya chakula tukisubiri. Na chakula kitakapoletwa tunasema Allahumma barik lana fima razaqtana wa anta khairur raziqin. Hii ni dua ya maandalizi ya chakula. Tuwafundishe mabinti zetu wakawaandalie waume zao kwa dua kama hizi, kwa sababu chakula kina baraka kubwa. Lakini pia kikishafika chakula, abridu taama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kipozeni chakula, fa innal hara, kwa sababu chakula cha moto la barakata fihi, hakina baraka ndani yake. Na maana hapa hapa tunaweza tukavuna mambo mengi sana. Chingine itakiwa tunawe maji ya kuchuruzika. Itakiwa tunawe maji ya kuchuruzika. Angalia, ukinawa namna kama hii, hata madeni unafutiwa na ni sunna. Kwa hiyo baba anawe hivi na watoto anawe hivi, maji ya kuchuruzika. Na kuna hekima nyingi. Sio linakuja bakuli kama hili, ananawa baba, alafu ule uchafu aliobakiza ananawa mama, ananawa na mtoto, ananawa na mtoto, mpaka wa mwisho anachukua maji machafu. Hata kama tunaheshimiana, lakini adabu hii inaweza ikatuletea madhara makubwa. Kuna kisa ilisemekana kwamba kuna bwana mmoja ni dereva, anakwenda barabarani. Sasa akasimama sehemu akapiga piga yale matairi yake kwa ngumi kuyangalia upepo. Baadaye akaendesha gari akaondoka. Aliporudi nyumbani akanawa maji ili yale na akabakishia mkewe na wengine. Kumbe wote walionawa walivyokula wakafa. Kumbe yule bwana ile gari yake ilikanyaga nyoka mwenye sumu mkubwa, akawa watu wote wamemalizana. Lakini pia kuna kisa kinaelezwa, kuna mtoto mmoja wa Kiyahudi usiku alimdai mamake maji Madina. Mamake akamwambia shika unywe. Akamwambia niwashie taa niyaone. Ambia kunywa tu mwanangu. Akamwambia nilimsikia Mtume wa Waislamu anasema maji tu yatizame, sinywi mpaka yatizamwe. Baada ya kuwasha taa maji yale, wakaona nge mkubwa sana, nge mkubwa. Wakapata hidaya na wakasilimu. Hizo simulizi hizo tumesimuliwa na mashehe, la zimethubuti haya, lakini zina taalimu ndani yake. Kisha baada ya hapo tunaelekea chakula chetu, na wataalamu wa imani wanasema pia chakula chenyewe tukikanushe kwamba hakishibishi, anayeshibisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sababu. Kwa hiyo hapa hapa unatengeneza imani kwamba si kwamba kupitia chakula hiki nitashiba kweli kweli ugali wa nguvu, hapana. Hii chakula hii pia mshibishaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabaan, baada ya chakula chetu kufika mezani tena tunaweka chai yetu hapo, tunaanza kutabaruku. Wakati wa kula tunaanza bismillahi wa ala barakatillah, bismillahi wa ala barakatillah. Ni vizuri kutumia malimao pia, kwa sababu yanaondosha sumu, yanaondosha sumu katika miili, lakini pia na vitunguu vina siha njema mwilini. Hii inaitwa basalun, hii inaitwa laimunatun, hii inaitwa khasun na Waarabu, alafu hii nyingine inaitwa milhun. Milhun ni chumvi. Chumvi ina madini ambayo yanasaidia mambo mengi sana mwilini, lakini isikithiri. Ikikithiri inaumiza pia figo, lakini chumvi ni kiungo muhimu sana. Milhi. Milhi ni kitu chenye kuleta ladha. Ndio kuna ule msemo wasema idha fuqida almalihu falkabihu malihu. Kizuri kikikosekana hata kibaya huwa kinaonekana kinafaa. Ikikosekana chumvi hata chenye mfano wa chumvi kinafaa, maana yake ndio hivyo. Kitunguu hichi kitunguu kina faida tele mwilini na faida zake ni nyingi na ni kubwa.
Lakini pia hasun spinachi zina mambo mengi. Sasa tuendelee na nyiradi zetu. Wakati tunakula hapa, tuongeza na chumvi kabisa. Wewe usiangalie nini nakula, angalia namna ya Uislamu wetu unavyotuamrisha namna tule. Bismillahi wa ala barakatillah, tumesema. Kinachofuatia baada ya hapo tunakula. Wakati tunakula kuna dhikri ya chakula, wakati unatafuna huku una meza. Ngoja kwanza nimeze, alafu nikwambie dhikri ya chakula ni ipi. Wakati nikifanya tarjama katika mkoa wa Tanga na kundi la Waarabu kutoka Masri, wakanifundisha kula khasun spinach. Ilikuwa Ramadhani. Nashangaa tunaletewa mikate mikavu na nyanya mbichi, halafu na haya majani ya spinachi. Nikaambiwa ndio futari, nikasema toba roho yangu. Sikuwaelewa, shazoea mwenyewe uji na nini, lakini naona wenzangu wanakula kwa kufurahi, na mimi nikazoea, nikaona kumbe kweli ni vitamu kweli kweli, mashallah. Wakati unakula kuna dhikri ya chakula unatakiwa useme moyoni, Allahumma lakal hamdu wa lakashukra, Allahumma lakal hamdu wa lakashukra, Allahumma lakal hamdu wa lakashukra. Na chakula ukikila kwa dua kama hivi, ibilisi hagusi, kinakuwa kitamu sana, una enjoy. Allah anasema walaqad karramna bani adama, tumemkirimu mwanadamu.
Wahamalnahum fil barri wal bahri, tukampa usafiri wa gari, wa treni, wa pikipiki, tukampa usafiri wa anga, ndege, tukampa usafiri wa baharini, meli, boti, jahazi, pantoni. Warazaqnahum min at-tayyibat, na tukamzuruku vitu vizuri, vitu vitamu vitamu, asali, maziwa, jizarun, mhogo, mauzun, ndizi, mindazun, mandazi, bagia, dajaja, kuku, filfilun, pilipili, juzurun, karoti, manjun, maembe, wa harumajar. Hivyo vyote tumemkirimu mwanadamu, lengo apate kumwabudu Mola wake, na tukamtukuza katika viumbe, kumtukuza kukubwa. Ndio maana binadamu akimkera Mola wake anaadhibiwa vikali, kwa sababu Mwenyezi Mungu ampa heshima kubwa sana. Lakini pia mbali na ile zikri ya chakula, kuna baadhi ya mambo yanaruhusiwa kwa chakula na kuna baadhi ya mambo yanakatazwa. Cha kwanza, maaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattun, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kutoa aibu ya chakula hata siku moja. Chakula hiki hakifai, chakula hiki kibichi. Ikiwa amekipenda anakula, ikiwa hajakipenda anaamka anaondoka zake. Kwa sababu unaweza ukakiona chakula wewe hakifai, mwingine ana njaa anaona kinafaa. Ile kukitia kwako ila tu basi, mwingine naye akaanza kumbe chakula hakijaiva, kumbe chakula kibaya, akakifu kamnyima chakula. Kwa hiyo hata wale wanaume wenye shida sana kuambia kizao chakula kibaya, chakula hivi, Tusikituhumu chakula, chakula ni ibada, kiheshimiwe. Lakini pia mbali ya yote, tatizo vitamu sana. Kutoa tahadhari inaruhusiwa juu ya chakula. Kwanza hii adabu ya chakula nakupeni sasa hivi, lakini hakunaga adabu baada ya chakula kuwepo. Adabu ya chakula na suna za chakula watu waelimishwe kabla hawajaanza kula. Usimpe mtu adabu ya chakula wakati anakula, anaweza akasusa. Mfano mkaelezana, msichukue matonge ya kilafi, matonge makubwa, msifanye indicator, mtu anakula afu anafanya hivi. Kuna suna ya kulamba vidole, lakini mwisho wa chakula sio pale. Sasa ukianza kumpa mtu adabu ya chakula pale, anaweza akakifu kwamba unamsema. Kwa hiyo watu wanaelezwa mwanzo, na wakati wa chakula sio wakati wa kusemana vibaya wala kugombezana. Hata mtoto usimseme, usimkaripie wakati wa chakula. Mara mtu unamkuta anasusa chakula, hasa wanandoa. Namkuta mke anakula pale pale unamtia maneno, mara mwisho kabisa anaacha kula. Sio vizuri, na analala na njaa. Angalia Uislamu wetu ulivyokuwa mzuri jamanini. Na enjoy chai, lakini tuna enjoy na mafundisho. Kula sio kitu cha ajabu, eh? Ajabu ni haya mafundisho. Mbona watu wengi katika mitandao wanakula vichwa vya mbuzi mpaka unasisimka, unapata hamu. Lakini baada hapo unapata ibra gani? Sana sana tu unasikia tu mtu bismillah, tena mwingine bismillah yenyewe anapiga vibaya. Miongoni mwa vitu ambavyo ni ahamu shay, kutoa tahadhari juu ya chakula inaruhusiwa. Mfano umeona sindano, umeona mawe mengi, kuna appendix, unaweza ukasema jamani, tuleni kwa tahadhari, nimeona mwiba, nimeona sindano, ili usimdhuru mtu. Lakini mfano umeona karaha, mdudu, na mdudu wenyewe kapenya tu kama nzi, hujamuona, umemuona wewe, wengine hawajamuona, usiseme nzi huyo. Hata kama ni sufuria kubwa la biriani watu watalishindwa.
Unamchukua yule mdudu kwa siri, watu wasione. Angalia adabu, unamficha chini ya sinia. Wewe kama unaweza kuendelea kula, endelea kula. Kama huwezi kula, tayari ushachefukwa, omba ruhusa uondoke, lakini wacha wengine waendelee kula. Adabu nzuri sana hizi, mashallah, adabu nzuri kweli kweli. Lakini pia ni vizuri mke akamlisha mume, mume akamlisha mke, watu wakalishana katika chakula. Adabu ni nyingi, ngoja nile tena kidogo alafu nikumalizieni. Allahumma lakal hamdu wa lakal shukr. Allahumma lakal hamdu wa lakal shukr. Hapa ibilisi hagusi kwa sababu ya dua zilizoombwa. Hapa anakonda tu ibilisi. Angalia. Ibilisi kafurahi, anajua anakunywa na kushoto. Hakuna kunywa na kushoto baba. Huu mkono wangu utafanya kazi zote. Hakuna kitu kidogo katika dini. Ukinywa kitu usihemee katika chombo. Mtume amekataza. So huku kuna bakteria, huku kuna bakteria, hawafanani. Ukipumulia humu akitoka bakteria, ukimeza kondo unakuta linafura namna kama hiyo. Tuendelee. Allahumma lakal hamdu wa lakal shukra. Vitamu. Allah anatupenda. Kwa nini tusiwe tunaswali namna hii? Haya majini wanavila hivi, ng'ombe wanavila hivi, kuku wanavila hivi. Sana sana wanaliwa wao. Alafu hivi hivi unakosa swala. Unakosaje swala Muislamu? Neema zote hizi Allah ametupa. Haitakiwi tule kimya kimya kama Mayahudi. Mayahudi wa kila husikii kimya kimya. Lakini pia haitakiwi tule na makelele mengi kama Manaswara. Manaswara wa kila kelele Ndio hiyo kuchea. Sijui nini maana yake. Mauma yanalia tu. Nilete habari bwana jana. Hapana, hapana. Khalif al-Yahudi wa Nasara. Tunawapinga Mayahudi na Manasara. Sisi hatuli kimya kimya wala kupayuka, ila tunaongea mazungumzo ya kawaida. Kwa hiyo sijui asema mbona anakula huku anaongea, hii inaruhusiwa. Na itakiwa tuongee visa vya imani, lakini pia tusiongee visa vya kuhuzunishana. Mtu anakula mpaka akaanza kulia. Lakini pia visiwe visa vya kuchekeshana sana mpaka inafikia stage mtu anaanza kucheka kwa chakula, anatemea watu. Lakini pia visiwe visa vya karaha. Mimi huwa naumia hasa mwalimu akiwa wa dini. Wakati wa kula kama huu mtu unataja mambo ya kuharisha kweli, mbona si sehemu yake? Mtu unataja mambo ya majipu, alafu ukionekana ni ustadhi uwe mstaarabu. Kuna watu wengine mimi ukinitajia mambo kama hayo tunaacha chakula, sio wakati wake. Yaani Uislamu ni adabu. Hamjaona nuru ya Uislamu jamani? Ni hebu tujoin na ya makundi ya dawa yanafundisha sana vitu hivi. Pata hata 3 days semina yako, ukae nao, utajua vitu vingi sana. Utakuwa ni mwalimu mwenye kujitambua zaidi. Na sisi tumeenda huko tumepata suhuba hiyo. Leo tunapata ya kusema kwa watu, tunakuwa tuna uhai wa dini. Tuna uhai wa dini. Haya maji haya nakunywa kwa sababu naendelea kula. Lakini kama nimemaliza kula sinywi maji mpaka nitembee hatua 40 au nikae kidogo. Sababu maji mwisho wa chakula ni sumu. Maji mwisho wa chakula ni sumu. Allahumma lakal hamdu wa lakal shukra. Chakula kikidondoka tukiokote tukile, lakini kama kimetokea mdomoni tukiweke chini, pengine kina madhara, Allah ametuepusha. Na wanasema tusile kwa nia ya kushiba tu, bali tule nia kwa nia ya kupata nguvu kutenda ibada. Kwa sababu makusudio sio kula, kupata nguvu kutenda ibada. Tukila hivi Mwenyezi Mungu pia tumshukuru. Mwisho wa chakula tuseme alhamdulillahi alladhi at'amani wa sakani wa ja'alani minal muslimin. Namshukuru Mola ambaye at'amani, amenipa chakula, wasakani, ameninywesha, lakini wajalani minal muslimina, na mimi namshukuru kunifanya miongoni mwa Waislamu. Maana ingekuwa si miongoni mwa Waislamu ningeshindwa mimi kula kama hivi na nikaenjoy. Kwa kweli nimekila chakula ndani ya taratibu, wallahi nimepata raha. Nimepata raha kubwa sana. Dini inahubiriwa njia mbalimbali. Dini au mawaidha sio kutoa khutba tu ya Ijumaa peke yake, hata haya ni mawaidha makubwa ya kivitendo. Inshallah tule katika sura hii, hatujitahidi kula tunachokipenda na tumuombe Mwenyezi Mungu ingia atupe riziki kwa wakati mwingine. Inshallah tukome hapa. Nami ninawe sasa, naomba maji ninawe baada ya kuwa nimekwisha kushiba, na ninawa maji yangu yale yale ya kuchuruzika. Barakallahu fil khidma. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Ngoja na mimi nitasaidia kuosha hivi vyombo, pengine ni sehemu ya khidma, na kama nitasaidiwa nitashukuru vile vile. Alhamdulillah.